Lile kusudi ambalo hata mtumishi wa Mungu alikuwa ananena hapa, Tesa ameliishi vyema na vizuri kabisa. Ishara ya kuwasha mishumaa hii inaashiria moja kwa moja 100% ya kwamba ni ile appreciating ambayo tunayo kwake katika mfumo mzima wa maisha yake kupitia nyanja mbalimbali ambazo ametumika, hasa hasa au hususan kabisa kwenye tasnia yetu ya filamu. Mbali na wengi nafikiri mnajua jinsi gani ambavyo tumehaswa naye. Sisi kuja hapa leo sio kana kwamba Tesa ni mzuri sana wa sura. Tumekuja kwa sababu ya utu wake ulio mwema na namna ambavyo ameishi na watu. Biblia inasema kitabu cha Isaya 43:4 inasema kwa kuwa tumekuwa thamani mbele za uso wa Bwana tena wenye kuheshimika. Biblia inasema Mungu akasema yake, uwe ni Muislamu, uwe ni Mkristo, ambaye ni Mroma, ambaye ni MKKT, Moravian, Anglikana, FPCT, TAG, TEC na kadhalika, tutafungua Sabato na wengine wote, tutafungua makanwa yetu. Makanwa ni vinywa vyetu, tuseme hakika Mungu tunakushukuru, tunakurudishia sifa, heshima na adhama. Katika ili utabaki kuwa Mungu daima na milele. Amina. Naomba kila mtu kwa imani iliyo kuu, wakati huo tutazima hizi taa. Amen. Uliye zaidi ya ufalme, uweza ni wa kwako, nguvu ni za kwako, sifa, heshima na adhama ni za kwako. Sante, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako ipitayo neema zote. Tunakushukuru kwa ajili ya maisha ambayo dada yetu, mpendwa wetu, mama yetu Grace Mapunda, ambavyo Bwana ulimuumba kama ilivyoandikwa kitabu cha Mwanzo 1 mstari 1:26 ya kwamba Mungu ukasema, na sasa basi Mungu ukamfanya mtu na ukamuumba kwa mfano wako Mungu, mwanamke na mwanaume uliwaumba, ukawapa uweza, nguvu na mamlaka. Lakini Bwana alivyokuja hapa akafanya kile ambacho Mungu ulikusudia maishani mwake. Lakini Bwana ukasema, Ayubu 14 mlango wa kwanza na wa pili, ya kwamba hakika kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, unyauka kama ua na upotea kama kivuli. Tunakushukuru Mungu kwa wema na kwa utukufu wa jina lako. Tunamsogeza mama mbele za uso wako, ambapo zaidi ya yote Bwana mkumbuke kwenye ufalme wako, jeshi lako na malaika wako, Mungu akamzingire. Sante kwa wema rina rabo shakata. Sante kwa uweza wako ulio wa ajabu. Wewe ni mfalme uliye zaidi ya wafalme. Tunakushukuru kwa neema na kwa utukufu wa jina lako. Sante Mungu, unastahili sifa, unastahili heshima, unastahili adhama. Tunakiri kwa makano yetu na ndimi zetu na akili zetu na fahamu zetu ya kwamba hakika wewe ni Jehova Jireh, Adonai, El Gibbor, mfalme uliye zaidi ya wafalme. Hakika hakuna Mungu mwingine zaidi yako Jehova. Rosa Katarina Ramosaya mama. Sante Bwana kwa neema na kwa utukufu wa jina lako Mungu. Tunakushukuru Bwana, ishara hizi za mishumaa kuwaka ni sehemu Bwana ya kuliishi tumaini. Sante kwa neema na kwa utukufu wa jina lako Bwana. Tunaomba Mungu tukiamini kama ilivyoandikwa kitabu cha Yohana 14 mlango wa 14 ya kwamba hakika hakuna neno lolote tutakaloliomba kwa jina lako Mungu usipate kwenda kulifanya. Nuru na uzima Bwana ikamwangaze kwa majira na nyakati zote, na watu wote tuseme amen.